Mambo yamezidi kuchangamka upande huu hapa wa Lamata Village Entertainment. Mambo mazuri kabisa. So this time Lamata wamekuja na tukio lao kubwa sana ambalo wako tayari kulitangaza kwetu, na mimi tukio lao nimelipata na niko hapa kukuletea. It's your girl Foevah Dee, karibu sana, subscribe, like na kucomment. So as I told you kwamba Lamata Village Entertainment hawa ni watu washengesha, ni watu ambao wanapenda shughuli, jambo dogo kwao wao linakuwa kubwa sana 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 sana. So wamejipanga kama unavyoona, kila mmoja akiwa na jezi ya Tanzania kuwakilisha uzalendo na Utanzania, na nyuma kuna bango limeandikwa "Back like we never left", na hiyo ndio jina ama tukio la event ambayo inaenda kufanyika Milimani City tarehe 14, ambayo ndio leo nimeripoti kwako kukwambia kwamba kuna tukio gani. Pengine umekuwa ukiona hizi video na picha mbalimbali zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Jambo lolote ambalo linatokea hapo kwenye Lamata Village Entertainment linakuwa ni jambo la kifamilia, yaani jambo ambalo linahusisha watu wote, wanaume na wanawake ambao wanasapoti jitihada na movement za Lamata. Kwa hivyo hawa wanawake hapo kwa wingi wao umeona wanasapoti jitihada za mwanamke mwenzao ambaye ni Lamata, lakini pia kuna wanaume ambao wako hapa kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa. Entertainment mbalimbali kama ambazo unaziona watu wakijitoa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri, wakina Zaylisa, wakina Chris, wakina Judith Juakali, wakina Mwanaheri,
Matata, ta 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 ta.
hao wote wamejipanga, akina Dorah, yani ni wengi ambao wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha familia ya Lamata inazidi kuwa pale juu kwenye lamani. So tukio ambalo Lamata leo analihost ni kwamba amechaguliwa kuwa msimamizi wa matukio ya Miss Tanzania hapa kwetu Tanzania. Kwa hivyo hili jambo yeye amelipokea kwa mikono miwili na anasema anahakikisha masuala ya Miss Tanzania tumwachie yeye, na Miss Tanzania inakuja kuwa tukio na event kubwa sana hapa kwetu.